Katika Masjidi Mtoro, katika busati la Mtoro leo hii tukiwa naye ndugu yetu, mzee wetu, shekhe letu, Profesa Muhammad Hafidh Khalfan. Sheikh na profesa huyu anatuletea nini leo? Ujumbe wa leo, mada yetu ni kwamba mafunzo ya kiuchumi yanayopatikana katika Qur'ani na Sunna yanamsaidiaje mja kuepukana na riba? Falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Sayyid sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi wasallim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mliopo hapa na wale wanaotushuhudia, wanaotusikiliza katika vyombo vyetu mbalimbali vya habari, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake tusizoweza kuzihesabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
La tuhsu.
Na katika neema kubwa ni neema ya Uislamu, lakini pia kutokana na huo huo Uislamu tukapata hii nguzo ya funga ya mwezi wa Ramadhan ambayo ndiyo imekuwa ni sababu ya kukusanyika kwetu hapa. Na ushukuru uongozi wa Masjid Mtoro na ndugu zetu wote ambao kwa njia moja au nyingine wameshiriki katika kulifanikisha swala hili, akiwemo mzee wetu Mzee Abdallah Chaurembo ambaye ndiye mtu wa kwanza kunikabili, na sio kuniomba lakini kuniagiza nije nizungumzie mada hii. Na bila shaka ndugu zetu waandishi wa habari, hususan chombo chetu cha ZBC2 ambacho hakiko nyuma katika masuala ya kheri kama haya. Mwenyezi Mungu awajaze kheri wao na viongozi wao na kile anayehusika kwenye swala hili. Kawaida yetu walimu tuna tabia moja. Unapopewa mada, ima kuifanya vizuri zaidi kwa kuongeza au kwa kupunguza, lakini kwa lengo lile lile ambalo limekusudiwa. Sasa mimi kwa udhaifu wangu nitaibadilisha kidogo hii mada, sio kwa lengo lile la walimu wabobezi, lakini kwa udhaifu wangu, ili hatimaye kile kidogo ninachokijua kiweze kuwafika walio wengi na tuweze kufaidika. Mada itabaki kama ilivyo, isipokuwa katika uwasilishaji wangu, kutokana na indhari ambayo nimepewa ya wakati, itanibidi baadhi ya vipengele nivichupe au nisiviingie kwa undani kabisa. Kwa hivyo pindi hilo likitokea, natanguliza kuomba radhi. Tukianza kuichambua anwani ya muhadhara wetu wa leo, na huu ni muhadhara ambao sio katika ile mihadhara mliozoea kama Sheikh Muhammad Isa iliyosheheni aya na hadithi. Mimi niliposikia busati la Mtoro nikasema wacha hata mimi nilikuwa sikuhifadhi aya wala hadithi nije nizungumze, manake busati ni mahala pa mazungumzo. Kwa hivyo shekhe wangu, nitazungumza, sitotoa muhadhara, wala haitokuwa kwa wale wanafunzi wangu wa kozi za uchumi walivyozoea economic modeling na mengine, leo hayatoyasikia hapa, kwa sababu wanaofuatilia muhadhara huu si wote ambao wana misingi ile ambayo wao wameipata. Kwa hivyo wapokee huo huo uchache ambao wataupata, na Mwenyezi Mungu inshallah atatutilia baraka katika hicho hicho kichache. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah.
Wakati mwingine wachache hupelekea kupatikana makubwa zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Uchumi ni nini? Sote tunasikia uchumi. Sasa kwa lengo la mazungumzo yetu ya leo, nitapozungumzia uchumi na kusudia lile neno linalotokana na kitenzi kuchuma. Tunachuma na huwezi kuchuma ikiwa hakuna chanzo cha lile chumo lako. Unachuma maua, chanzo chake ni mti ambao umetoa maua. Unavua samaki, chanzo chake ni bahari au ziwa au mto ambao samaki wale wanapatikana. Unavuna madini, chanzo chake ni ardhi ambayo unachimbua na kuipata. Kwa hivyo kuchuma kwa aina yoyote hakuwezi kufanikiwa bila kuwepo mchumaji, kinachochumwa na asili yake. Sasa somo la uchumi ni sayansi ya jamii ambayo inafuatilia zaidi masuala ya uzalishaji, usambazaji na matumizi bora ima ya bidhaa au huduma. Bidhaa ni kama chakula tunachokula, na huduma inawezekana labda ya elimu, huduma ya afya unafuata, huduma ya simu. Hizi zote ni huduma na ni sehemu za biashara ambayo ndiyo inayofanya huo uchumi wenyewe. Na kwa wale ambao wamesoma japo klasi moja tu ya uchumi watakumbuka kwamba tulikuwa tukielezwa kwamba chanzo cha sayansi au somo la uchumi ni mambo mawili. Upande mmoja kuna uhaba, upande mwingine kuna wingi. Uhaba ni wa rasilimali za kutosheleza wingi wa tunayoyataka. Sasa ili kuweza kuweka mizani baina kile kidogo kilichopo na haya mengi ambayo yanahitaji hiki kidogo ili yafanikishwe, ndiyo hapo ikaja fani ya uchumi. Na huwezi kuzungumzia uchumi bila kumzungumzia mwanadamu na mazingira yaliyomzunguka. Na kwa kuwa nimetakiwa nizungumzie mada hii kwa mintarafu ya Uislamu, mtiririko wa uwasilishaji wangu utajiegemeza zaidi kwenye vyanzo vya miongozo ya dini hii ambayo ni Qur'ani na Sunna, kwa sababu kitu chochote kinakuwa na vyanzo vyake vya kukiongoza kile chombo kiende inavyotakiwa. Na katika dini yetu Uislamu, Qur'an na Sunna ndiyo vyanzo hivyo. Inavyokuja baadaye tena ijtihad na mengine yote inabidi yafanyike kulingana na Qur'an na Sunna. Na ndio maana pale mwanzo nikasema kunaweza kukatokea kidogo tofauti katika uwasilishaji wangu, lakini mada inabaki vile vile kama Al-Habib Shabazz alivyowasilisha. Kwa mada iko vile vile, lakini uwasilishaji ndio ambao kuna baadhi ya maeneo mtagundua kuwa yanakwenda kulingana na hiyo tanbihi ambayo nimeitoa. Sasa labda tujiulize, tukimzungumza mwanadamu na tunapozungumza uchumi, nini lengo la kuumbwa mwanadamu? Tunapozungumza uchumi kwa maana ile niliyoieleza mwanzo ya kinachochumwa, ina maana hapo yanakuja sasa nini lengo la kuumbwa ulimwengu na vilivyomo ndani yake. Na la tatu, je, mahusiano yepi yanatakiwa yawepo baina ya mwanadamu na zile rasilimali alizozikuta na mazingira yake au na ulimwengu uliotuzunguka. Sasa Uislamu umeweka taratibu zinazohakikisha kuwa haki inatendeka na hivyo kupatikana amani, mshikamano na maisha bora katika jamii au nchi husika. Leo nikiichokoza mada hii, na nasema kuichokoza kwa sababu ni mada pana sana ambayo watu wachukuliwa miaka 3 mpaka 4 kuambiwa kwamba ndio angalau wamenusanusa. Kuna baadhi ya maeneo ambayo nitayataja hapa lakini sitoyachambua, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia taufiki, tutapata siku nyingine tutakwenda kwa kina zaidi. Nilipaswa katika hii mada kuyazungumza maeneo nadharia ya uchumi wa Kiislamu, umuhimu wa uchumi katika Uislamu, mtazamo wake. Je, kanuni za uchumi katika Uislamu zinasema zipi? Zinasema vipi? Sera za uchumi wa Kiislamu zikoje? Sasa haya kila moja ni eneo ambalo linahitaji muhadhara wake maalum. Ndugu zangu, ndiopo hapa na mnaotusikiliza na wengine mnaotuangalia, lengo la kuumbwa mwanadamu limeelezwa katika sura ya 51 aya ya 56, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yani sikuumba majini na binadamu isipokuwa kwa lengo moja tu ambalo wapate kuniabudu Mwenyezi Mungu, kuabudiwa. Hivyo hilo ndilo lengo la kuumbwa mwanadamu. Na katika mafunzo sahihi ya Uislamu, neno ibada ni zaidi ya maana ya ibada wanayotumia wenzetu wengine katika imani zao au dini zao, kwa sababu kwa wao ibada zimejifunga zaidi kwenye zile zinazoitwa rituals. Umeshaingia msikitini, umemaliza kusali, tena ukitoka nje huko unayoyafanya ni ya kimaisha na ya Mungu yameishia mule mule. Uislamu hauko hivyo. Na hapo ndipo utapoona utukufu wa Uislamu na vipi Uislamu ni mfumo kamili uliokamilika wenye taratibu zake za kiuchumi, za kiulinzi na usalama, za kijamii, za kisharia. Na ndio maana Muislamu tokea anaamka alfajiri, kabla hajanyanyuka kwenye kitanda, kuna taratibu maalum zinazomuongoza nini afanye. Na hapa sikusudii kuja msikitini, na kusudia tokea anaamka dua za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumhuisha baada ya kumfisha, vipi anyanyuke, akiingia bafuni aingie vipi, dua gani asome, anapoingia kule taratibu zake azifanye kwa namna gani, akitoka amekuja zake msikitini, amesali alfajiri, ametoka amekwenda kuangalia shughuli zake nyingine za kimaisha. Kila moja katika mambo haya yamewekewa taratibu zake ambazo mja anapoyafuata, ina maana sasa lile lengo la ibada ndipo linapatikana. Kwa hivyo maana ya ibada katika Uislamu imesheheni maisha mazima ya Muislamu, ambayo unapatia hizi ibada tulizozizoea, lakini pia ziko masuala mengine ya kiakhlaq na muamala na wanadamu wenziwe, pamoja na mazingira ambayo atapatia riziki zake. Na hili ni jambo ambalo tunalishuhudia hata katika maisha yetu ya kawaida. Tunaambiwa kwamba tumeteremshwa juu ya mgongo wa ardhi kwa lengo la ibada, na ni matarajio ya aliyetuteremsha ambaye ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kuwa maisha yetu katika ulimwengu huu au mgongo huu wa dunia yawe kulingana na vile ambavyo amekusudia. Tunashuhudia hapa kwa mfano, Sheikh Abbas kateuliwa kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi fulani.
Amin. Mbona muitikie amin jamani?
Baada ya uteuzi ule ni lazima apate miongozo ya kule anakokwenda, ili asifanye mambo kwa mazoea tu. Yale masuala ya kuvaa anavyotaka tu, pale uhuru ule unakuwa unaondoka tena. Kuna namna maalum ambayo anatarajiwa anaonekana, hata namna anayokaa na kula, bali haishii hapo. Pengine hata mazungumzo yake, wakati zamani alikuwa huru kuzungumza na yeyote na vyovyote, sasa hivi tunaweza tukamshika sikio, Sheikh, umejisahau bwana, unamwakilisha mama hapa bwana. Kwa hivyo hayo mengine unayozungumza watu wataona umeyazungumza balozi, kumbe. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepelekwa sehemu kwa lengo maalum, ina maana na miongozo maalum ya. Kwa hivyo tunapoona wenzetu wakiwa kwenye zile nafasi, jamani, tusione kwamba labda wanaringa sana au wanajidai sana. Hapana, lakini ni kwa sababu wameteuliwa katika zile nafasi kwa malengo maalum na taratibu zake za kufikia malengo hayo ni maalum. Na kwetu sisi tulipoletwa juu ya mgongo wa ardhi, aliyetuleta hapa ametuleta kwa malengo maalum na ametuwekea miongozo maalum ambayo tukiikiuka sasa itakuwa watu wanatushangaa. Na ndio pale inapokuja suala la kukumbushana, unavutwa sikio, bwana mbona wewe umejisahau? Mbona wewe hujitambui? Vipi? 1, 2, 3 umeakiuka. Ndio unapokuja ule umuhimu wa Uislamu kuhimizana katika kuamrishana kufanya mema na kukatazana kutenda mabaya. Lengo lilikuwa ni nini? Kufanikisha lile lengo letu la kuletwa juu ya mgongo wa ardhi. Sasa katika sura ya pili, nadhani nikisema sura ya pili sote tunaijua jamani, ni Suratul Baqara aya 208, tunaambiwa kwamba lengo la kuumbwa kwetu litafanikiwa pale maisha yetu yote yakiwa ni ibada. Hilo tunashuhudia tena katika sura ya 3 aya 102. Ujumbe tunaopata ni huo huo. Inawezekana maneno yakawa ni tofauti, lakini ujumbe ni huo kwamba lengo la kuumbwa mwanadamu akaletwa juu ya mgongo wa ardhi si jingine isipokuwa ni ibada. Na ibada maana yake ni kwamba maisha yetu tuyaendeshe kwa namna ambayo yule aliyetuumba akatuleta kuchuma. Tuko kwenye uchumi wa Kiislamu ndugu zangu, na tukazikuta rasilimali za kuzichuma. Kwa hivyo tufanye hayo kwa kufuata maelekezo yake. Tunaelewa kwamba katika mambo ambayo Uislamu umeyapa umuhimu mkubwa sana, mojawapo ni suala la mazingira, kiasi ambacho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anatuhusia kwamba hata ukifika ule wakati baragumu limepulizwa la kiyama, ukawa na mti mkononi mwako. Basi tunajua fadhaa ya siku ya kiyama, siku ambayo hata mama anayenyonyesha, na tunajua ile intimacy na ukaribu ulioko mama na mtoto wake, hususan mchanga, basi siku hiyo atamweka chini, kila mmoja ni rabi rabi nafsi. Lakini unaambiwa kwamba hata ikiwa una mti mkononi uhakikishe kwamba unaupanda kwanza, alafu ndio lugha vijana unasepa, ikiwa kuna kusepa siku hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie taufiki. Sasa yote haya tunazungumza ndugu zangu, tukisema tukikusudia kujenga ile hoja ya kwamba Uislamu umelitafsiri neno ibada kwamba hata shughuli zetu za kutafuta chumo la halali pia linaingia katika fungu hilo. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo ningependa tuielewe. Suala la pili, tukumbuke kwamba Allah ni mmiliki mkuu wa vyote vilivyomo katika ulimwengu huu. Na Mwenyezi Mungu ametujalia sisi wanadamu kutupa ile nafasi ya ubalozi ambayo Said Abbas amepewa. Ile nafasi ya ubalozi ndiyo ambayo tumepewa sisi kwenye hii ardhi, kutoka alikokuwa baba yetu Adam mbinguni akateremshwa kwenye ardhi, ikaambiwa inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitajalia katika ardhi msimamizi. Kwa hivyo sisi jukumu letu ni kusimamia zile rasilimali ambazo zitatupelekea tukichuma kupatikana huo uchumi. Umejaliwa mtihani wa ardhi, wewe ni msimamizi wa ardhi hiyo, na utaulizwa vipi umeisimamia. Ndio amana inavyokuwa, au sivyo mabwana? Amana siku zote unaulizwa, je, umefikisha ulivyotakiwa? Ikiwa umepewa neema ya utajiri ambayo hukuzaliwa nao, utaulizwa uliutumia vipi utajiri huo. Ikiwa umejaliwa neema ya ujana na nguvu, ni neema ambazo hukuja nazo mwenyewe wala hukuzipata kwa uhodari wako. Wapo vijana ambao wamenona zaidi kuliko wewe, lakini pengine hakuwa na nguvu ulizonazo wewe. Wapo waliopata mtihani wa ilmu. Halikadhalika swala linakuja pale pale, vipi uliitumia ilmu ambayo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekupa, na wewe ni khalifa, ni balozi wa elimu hiyo. Kwa hivyo hakikishe kwamba unaitunza, unaiengaenga, unaifikisha kwa namna ambayo inamridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na neema nyingine zote ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa hivyo mwanadamu anabaki kuwa ni msimamizi, na katika kusimamia amepewa sehemu ya umiliki, lakini wakati wote anatakiwa akumbuke kwamba mmiliki mkuu ni mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo tunapoanza sasa kuikaribia karibia kidogo ile anwani yetu linapokuja suala la riba. Mali si yako, ya Mwenyezi Mungu. Amekupa wewe mtihani wa mali ile.
Kuna tatizo gani kuitumia mali ile katika namna ambayo inamridhisha yule aliyekuruzuku ile mali? Je, unahisi kakuruzuku kutokana na jitihada yako? Na ikiwa swala ni hilo, je, huoni ambao wana jitihada kuliko wewe lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa? Je, Mwenyezi Mungu amekupa mali hiyo kutokana na nasabu yako, labda umerithi? Lakini swala linakuja hapo hapo, je, hao wazee wako uliowarithi hii mali wakati wanazaliwa, walizaliwa wameweka kwapani, au wamekuja hapa hata uwinda hawana, wamepata stara kwa vipande vya makaratasi ambavyo siku hivi tumezipamba kwa kuviita majina ya diapers au pampers, na kavikuta hapa hapa duniani. Kama si Mwenyezi Mungu kutupa stara ile, ungekuwaje mja wewe? Sasa chochote kile ambacho tunacho katika maisha yetu, elimu, mali, nguvu, utawala, ni wajibu wetu Waislamu tukumbuke kwamba hivi vitu ni mtihani na tutaulizwa vipi tulivisimamia. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu mapenzi yake kwa waja wake, hii ni open book exam, yani ni mtihani ambao majawabu yake unaruhusiwa hata kufungua daftari na kunukuu, na haiambiwi kwamba umekopia, kwa sababu umeruhusiwa kufanya hivyo, na wala hutoadhibiwa kwa kukatwa maksi, bali ukifanya vile inavyotakiwa, si hasha ukapata maksi nyingi zaidi. Sasa swala tunalo, Qur'an tunayo, Sunna tunayo, imeshatuelekeza vipi hizi mali tuzisimamie, lakini tukaamua kwamba fikra nzuri zaidi ni zile tunazozisoma katika vitabu vyetu vya kimagharibi au kimashariki, na tukakiacha kile kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ndicho asli hasa ya miongozo sahihi. Je, hatuoni kwamba yule aliyeturuzuku ni muweza wa mali ile kuichukua akampa mwingine? Na hilo likifanyika ikiwa bado uhai, pia ushukuru Mungu, kwa sababu pengine ndio utazinduka utubu. Lakini hatari ni kuondoka duniani, uwezo ulipewa kuyatekeleza, huku yatekeleza ukaamua kufuata matamanio yako, na mwisho wa siku ukaondoka duniani kabla ya kutubia. Hapo ndipo patakuwa na mtihani, na Mwenyezi Mungu atujalie tufuzu kabla hata hatujawasilisha hizo karatasi zetu za mitihani. Lakini Mwenyezi Mungu ametujalia neema kubwa sana. Waislamu hatuna uchache wa matajiri wa kifedha. Waislamu hatuna uchache wa matajiri wa mali, whether mali hizo ni mashamba au migodi. Sasa tujiulize, ikiwa ni hivyo na ikiwa taratibu ya kuzitumia mali hizo tumepewa, mojawapo ikiwa msijiingize kwenye masuala ya riba, lakini tukashindwa kuzitumia akili zetu hata baada ya jitihada kubwa ambazo zinafanywa na mashekhe wetu na maulama wetu kutuzindua, tukaamua kuogelea, kuzamia, kupiga mbizi na kuzamia katika riba, na kila siku tunaona hatupati baraka ya kile tunachokichuma. Na swala la riba halizungumzwi na wanyonge tu, ambao wengine wanafika mpaka kufilisiwa mali zao bila kuweza kurejesha riba hiyo.
Hata viongozi wetu wakuu wa nchi wanapiga kelele wanapokwenda kwenye mapatano na kutaka mikopo ya kimataifa, kuwa vipi riba zinazididimiza nchi zetu zinazoendelea haziji juu. Lakini sisi zinazoendelea tu, hata hizo zilizoendelea tusihadalike na urefu wa majengo katika nchi zile au upana wa barabara zake, lakini tuangalie, je, kweli ule utulivu wa nafsi ambao unatakiwa mwanadamu awe nao anaupata kwa sababu tu ana pesa? Wangapi wana majumba ya kifahari na magari ya kupendeza, lakini hawana furaha ndani ya nafsi zao? Na wangapi ni wanyonge ambao pengine mvua ikinyesha maji yote yako ndani, lakini ana kitanda chake cha kamba, kitanda hicho hicho atalala mpaka asubuhi na ataamka akiwa yuko vizuri kabisa katika nafsi yake. Kuna kisa kimoja ambacho niliwahi kusikia siku moja. Tajiri mmoja alikwenda kufuatilia ujenzi wa nyumba yake. Alipofika pale akamkuta kibarua kalala kwenye fungu la kokoto na mashine ya zege ile inazunguka na makelele yake, na usingizi kapata. Yeye bila ya vidonge akapata na kigudulia cha mvinyo, basi usingizi siku hiyo utaotambawa hauoni. Ikabidi atikise kichwa tu, sema makweli mali si kila kitu. Sasa hii mifano tunaishuhudia katika maisha yetu kutokana na mitihani mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu anatupa. Haina maana kwamba kila anayekosa usingizi kwamba labda kenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Hatusemi hivyo. Mwenyezi Mungu ana sababu zake mbalimbali nyingine za kumtahini mja wake, na Mwenyezi Mungu atujalie min alfaizin. Lakini nakusudia wakati mwingine tunajiingiza kwenye majanga ambayo dawa yake ni ndogo mno. Kujiepusha na aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na kufuata yale ambayo ametuamrisha. Tuyaache aliyotukataza, tufuate aliyotuamrisha, na maisha yetu biidhnillah yatakuwa ni mazuri zaidi. Tunasoma katika Suratul Qasas aya ya 77. Kuna kisa tunakisikia sana kile cha Qarun, ambaye alikuwa ni katika watu wakati wa Nabii Musa, alipoambiwa na utafute kwa aliyokupa Mwenyezi Mungu makazi ya akhera, wala usisahau fungu lako la dunia, nawe fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wewe wema, wala usitafute kufanya ufisadi katika ardhi, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi mafisadi. Sasa hiki ni kipande cha aya ambacho watu tunakikariri kila baada ya muda. Wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Mtanisame mashehe wangu ikiwa nimekosea, lakini ni aya hiyo. Sasa hapa katika hii aya kuna mambo ambayo inabidi tuyazingatie kwanza, na ndivyo tunavyotakiwa tufanye tunapoisoma Qur'ani. Ndugu zangu, hatutakiwi tuisome Qur'ani kama tunavyosoma riwaya tu ya kujiburudisha na tupate burudani, lakini mazingatio ndiyo hasa kinachotakiwa. Naambiwa na utafute kwa aliyokupa Mwenyezi Mungu Mahalu shahid kwanza, chochote tulichonacho aliyetupa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala usisahau fungu lako la dunia. Hapa inachokusudiwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ametupa neema, haina maana tena kwamba uwe unavaa mararuraru, usifurahie kwa kula kizuri, usiwe na gari nzuri, usipendeze. Hapana, hivyo sio mafundisho ya Uislamu. Uislamu unatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mmoja wetu, kuona athari za neema zake katika kila mmoja wetu. Athari za neema, tumesema neema ni nyingi, inawezekana ni ilmu. Je, elimu uliopewa inakutofautisha vipi na ambaye hakupewa elimu ile? Ndio athari ya elimu. Umeruzukiwa mali, je, unajipambanua vipi na wale ambao hawakupata mali katika kutoa kwako, kusaidia kwako, kuijenga jamii yako? Pia ni katika kuonekana athar. Na mifano kama hiyo tunayo mengi. Lakini aya inaendelea kwa kusema, nawe fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wewe wema. Pale mwanzo tulisema kwamba lengo la kuumbwa mwanadamu ni nini? Ni ibada, au sivyo jamani? Tukaendelea kusema kwamba mmiliki wa vyote, mmiliki mkuu ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katuruhusu tutumie neema hizi, lakini ndio hapa tunaambiwa kwamba nawe fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wema kwa viumbe vyake. Na viumbe ni wanadamu na wasiokuwa viumbe, viko vya aina nyingi, sote tunajua. Sasa unapopewa neema ya mali lakini ukaamua kuifanyia unavyotaka mwenyewe, badala ya kumkopesha mtu akapata kwenda kutafuta riski ya halali na walio wake, ukaamua kumtoza riba. Je, yule aliyekuruzuku ile mali na akakutakataza kutoza riba atakufurahi na wewe kweli? Ndugu zangu, hafurahi. Sasa itapotokea kuona mambo yanaharibika, utamlaumu nani hapo? Hakujilaumu ni mwenyewe, au sivyo? Alafu jengine, mbali ile kuamrishwa kufanya wema kama tulivyofanywa sisi wema, pia tukaambiwa tusifanye ufisadi katika ardhi. Na ufisadi uko aina nyingi. Riba ni ufisadi, kamari ni ufisadi, na mambo chungu nzima mengine ambayo tunashuhudia katika jamii yetu. Mwenyezi Mungu asituangamize kwa hayo na atusamehe, ni katika ufisadi. Sasa ikiwa hili suala tumekatazwa na tukaenda kinyume na vile tulivyoamrishwa, tujijue kwamba tunajiweka katika mazingira magumu sana pindi adhabu ya Mwenyezi Mungu itapokuja. Wangapi wanataka neema ya kuona hawaoni, lakini sisi tunaona hatuitumii neema hiyo katika namna inayomridhisha Mwenyezi Mungu. Hatukisomi kitabu chake, hatutafuti ilmu. Wakati Uislamu katika mambo aliyoyahimiza mojawapo ni elimu. Tunaangalia muharramati, na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kwetu viumbe vyake hajatuharamishia hivi vitu. Pengine ingekuwa ni mie nimempa Sheikh Muhammad bin Isa hapa kitu na mmeshamsisitiza, Sheikh Muhammad, gari yangu hii, lakini kwa hisani yako hakikisha huendi nayo Temeke. Nakata chochoro na mkuta Sheikh Muhammad yuko maeneo ya Temeke, Mwembe Yanga kule anakata.
Namuita tena, Sheikh Mohamed, nilikukataza kuja Temeke. Ah, siji tena bwana, niachie. Siku mbili tatu ya nne namkuta tena uwanja Taifa, akaenda na gari. Kibinadamu inakuwaje? Unampokonya au sivyo inavyokuwa? Lakini sasa Mwenyezi Mungu neema ametupa, ametuelekeza namna ya kufanya. Msile riba, msicheze kamari, msilewe, na still tunakwenda kinyume na hivyo. Na kwa rehema zake hatuharamishi hivi vitu akatupokonya ghafla, bado anatupa muda wa kurudi. Kwa hakika rehema za Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie tuzinduke ili tuwe waja wenye shukrani. La tatu, Uislamu katika mambo ambayo unayahimiza mojawapo ni uadilifu. Na uadilifu ni neno pana sana. Uadilifu unajifanyia nafsi yako, uadilifu unamfanyia ndugu yako, uadilifu unawafanyia viumbe wenzako mbalimbali. Katika Suratu Jumaa, suala la kufanya kazi ni katika suala ambalo limekuja kwa lugha ambayo iko wazi kabisa. Tunaambiwa, na mnapomaliza kusali basi tawanyikeni katika ardhi kutafuta neema za Mwenyezi Mungu, na mkumbukeni Mwenyezi Mungu sana katika kutafuta kwenu neema, kwa ili muwe wenye kufanikiwa. Hapa tunajifunza mambo mawili matatu hapo, kwamba lengo la kuumbwa tumesema ni ibada. Sasa ikiwa ibada ni kwa maana ile finyu ya mtu kubaki msikitini, kwa nini tusiambiwe kwamba baada ya sala ya Ijumaa endeleeni kubaki msikitini, kwa sababu baina al-asr na maghrib mwisho kule kuna wakati mzuri wa kuomba dua, msitoke mubaki msikitini mpaka jua litue. Mwenyezi Mungu hakuyafanya maisha kuwa magumu kwetu, bali ametupa wepesi tukatafute riziki za kula na vizazi vyetu. Na katika kufanya hivyo, madhali nia yetu ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, tunahesabiwa kwamba tuko kwenye ibada. Na hapa tunaambiwa kwamba tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, kwamba kadiri tunavyomkumbuka Mwenyezi Mungu katika kutafuta kwetu riziki. Ikiwa wewe ni mwalimu wakati umesimama darasani, ikiwa wewe ni tabibu wakati unamshughulikia mgonjwa, ikiwa wewe ni shekhe wakati unasomesha darasa zako, ikiwa wewe ni mwanasheria wakati unasimamia haki, mote humu tunatakiwa tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa kumkumbuka sana ndipo pale tutapoyafanya yale tunayoyafanya kwa namna inayomridhisha Mwenyezi Mungu, na lile lengo la ibada litakamilika. Na kwa mujibu wa mafunzo sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa kwamba chumo la halali ni wajibu mkubwa zaidi baada ya wajibu kusimamisha sala. Sasa unajiuliza, sehemu nyingi ilipotajwa sala katika Qur'ani imetajwa na zaka, waqimu salat wa atu zaka, au sio? Ni sehemu nyingi tu, haitajwi sala isipokuwa itatajwa swala la kutoa, ikiwa ni zaka au namna nyingine za kutoa. Lakini katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa kwamba chumo la halali ni wajibu mkubwa zaidi baada ya wajibu kusimamisha sala, kwa sababu ikiwa chumo si la halali, Hata hiyo zaka utaitoa wapi? Na Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa vilivyokuwa safi. Ikiwa chumo si la halali, hizo ibada zako nyingine utazifanya vipi? Ndio inapokuja ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ananyanyuka mmoja wenu kusali, lakini nguo alizovaa ni za haramu, nguvu alizosimamia zimetokana na chumo la haramu. Tunataraji vipi Mwenyezi Mungu ataikubali ibada hiyo? Kwa hivyo chumo la halali linapatikana kwa kufanya kazi ya halali, na kazi ya halali inafanyika kwa zile taratibu ambazo Qur'an imetufundisha na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufafanulia kwa vitendo, yeye na masahaba wake pamoja na wema waliotangulia. Wema waliotangulia walikuwa unafika wakati ikiwa mtu kamkopesha mtu pesa na amekwenda kuzifata kuzidai, basi hata kukaa kwenye kivuli cha nyumba ya yule aliyemkopesha anaona atakuwa ni chumo ambalo limempatia manufaa ya ziada, kwa hivyo ameingia kwenye haramu. Walifikia daraja hiyo. Na ndugu zangu, hizi si ngano za kale, si hadithi zilizopita tu, ni mambo ambayo tunayashuhudia hata katika maisha yetu haya tunayo. Karibuni hivi miaka kama 4 au 5 iliyopita nilihadithiwa kisa, nikasema kumbe yale tulikuwa tukiyasoma wakati wa masahaba wapo ambao hata katika maisha yetu ya sasa hivi wanayatabikisha. Mzee mmoja alikuwa anamdai mtu, alimkopesha pesa zake, hazikuwa nyingi, lakini haki yake. Akatoka akamfuata yule mtu kumdai. Kufika kwa yule mtu akashangaa kwamba huyu mtu hii nauli ya gari aliyopanda kutoka alikotoka mpaka akanifuata mimi huku ni kubwa kuliko hicho anachonidai. Ana akili uzuri, lakini huyu mzee. Lakini kumbe yule mzee alikuwa anaona kwamba huyu kijana pindi akiendelea hivi atakuwa yeye siku zote tabia yake ni kudanganya danganya, alafu anahisi mtu ameshakufa ndio imepita. Kwa hivyo wacha nihakikishe kwamba nanrejeshea kilicho changu. Na naam, akakipata kilicho chake. Yule mzee haikupita muda mrefu akafariki. Katika wasia wake ambao aliuacha kulikuwa na sehemu ya mali ambayo alisema apewe yule kijana. Ndio pale ninaposema kwamba hizi singano za kale ni maisha ambayo wale wanaoishi Uislamu watu wamekuwa wakiyashuhudia. Tutawaita tutavyowaita mawalii, lakini sote tukitaka tunaweza kuwa mawalii kutoka na mienendo yetu. Sasa chumo la halali, ndugu zangu, ni katika mambo muhimu. Na katika hadithi nyingine sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kwamba baada ya kukamilisha sala ya alfajiri tusilale mpaka uhakikishe umetafuta riziki. Kama utachoka baadaye, kuna fursa ya kailula na nini. Na sote ni mashahidi. Unapoianza siku yako mapema, unaiona kwamba siku ile unafungukiwa na mambo mengi sana, unafanikiwa kuyatekeleza yaliyo mengi sana katika muda mchache sana. Hayo yatazungumzwa zaidi na ndugu zetu wengine siku ikitokea, lakini niishie hapo kwenye nukta hiyo. Nukta nyingine ya nne ni kwamba Uislamu unahimiza uadilifu katika shughuli zetu za uchumi na unakataza aina zote za dhulma au miamala inayopelekea kufanyika dhulma. Na siku zote dhulma, tunaambiwa dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Lakini kabla hiyo kiyama, Ndugu zangu, dhulma inaanza kumrudia mtu hapa hapa duniani kabla hata hajaondoka. Na kama ambavyo tukifanya wema unavyotusaidia sisi wenyewe ukavisaidia na vizazi vyetu, dhulma unatukandamiza katika maisha yetu ya dunia na akhira, ikiwa tuliyemdhulumu hakutusamehe. Ahiba alhadhirun, tunasoma katika Suratul Kahf, katika kile kisa ambacho Nabiullah Musa alifuatana na Al-Khidr, kukatokea matukio matatu ya kutobolewa jahazi, ya kuuliwa mtoto na ya kujenga ukuta. Ni kisa ambacho naamini sote tukirudi majumbani kwa tunataka kukisoma tutakiona katika Suratul Kahf, ambayo tunahimizwa kila Alhamis na Ijumaa tuwe tunaisoma na tuisome kwa mazingatio. Lakini ninachotaka ushahidi upo katika hiki kipande cha tatu. Nabii Musa na Al-Khidr waliomba chakula wakanyimwa, njaa imewashika, lepe la usingizi linakuja. Al-Khidr akamwamsha Nabiiullah Musa, hebu nyanyuka, kuna kazi kidogo tuifanye hapa. Kazi gani? Tukaujenge ule ukuta pale. Sawa. Nabii Musa alikuwa ni mwanafunzi pale, mtiifu kwa mwalimu wake, wakaenda akaujenga ukuta ule. Kumaliza kuujenga tu akamstua, mwalimu, unaonaje tukawadai watulipe hawa ili tupate kukinunua kile chakula ambacho walitunyima kwa sababu hatukuweza kuwalipa. Logically inakubalika au vipi? Tumefanya kazi na tumewafanyia wao watulipe. Lakini ndio ikawa sababu ya ile safari kwamba ndio imefikia mwisho. Lakini katika maelezo yaliyotolewa pale tuliambiwa ni vipi? Tuliambiwa kwamba chini ya ukuta ule kulikuwa na mali za watoto mayatima na baba yao alikuwa ni mtu mwema, wakana abuhuma saliha. Sasa wema wetu tunaofanya ndugu zangu hauishii katika maisha yetu tu, lakini hata vizazi vyetu vinanufaika na wema huo. Na naomba hilo tuliweke katika vichwa vyetu sana, kwamba tunapofanya wema tusifanye wema kwa kutaraji kulipwa na yule tuliyemfanyia wema. Tufanye wema kwa kutaraji malipo kutoka kwa yule ambaye ndiye mmiliki wa ule wema tulioufanya, mmiliki wa busara alizotupa, mmiliki wa mali aliyetupa, bali mmiliki hata kutuelekeza njia gani tutumie ili kufanya wema ule. Sasa wema ndugu zangu ni katika vitu muhimu sana ambavyo vinatusaidia katika maisha yetu ya dunia na akhera, na haviishii kwetu sisi tu, lakini vinaendelea mpaka kwa dhuria vizazi vyetu vya sasa hivi na vijavyo. Masuala yanayozunguka maisha yetu ambayo yanapelekea kuwa na uchumi imara, uchumi ambao umetokana na ufisadi wa aina yoyote yule, haukujifunga kwenye suala la kutenda yaliyo mazuri tu, lakini pia yameelekezwa katika kujiongeza kwenye hayo mazuri. Tumekuwa tukisikia zinaundwa wizara za utawala bora, wizara za sheria, lakini ukiangalia katika Uislamu suala la utawala bora lilishaelezwa tokea karne hizo 14 zilizopita. Kutenda haki kwa wote ni katika suala ambalo limehimizwa mara nyingi katika Qur'an.
Wa idha hakamtum baina nnasi an tahkumu bil adli. Na hapa imeambiwa na mkihukumu. Hukumu hii inawezekana ikawa ni mahakamani, hukumu hii inawezekana ikawa kiuongozi, kwa sababu pia ni hukumu. Tunachotakiwa Waislamu ni kuongoza na kusimamia haki, na Mwenyezi Mungu ametuambia mtapowaongoza watu, hakutuambia mtapowaongoza Waislamu, kuonyesha kwamba ni wajibu wetu Waislamu kutenda haki kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ni wajibu wetu Waislamu kuhakikisha kwamba hatumdhulumu Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ni tofauti na baadhi ya dini nyingine ambazo zinahimizwa zaidi wasidhulumu wale watu wa kundi lao, lakini wengine mkiua mkaichukua mifupa na vichwa vyao mkaenda mkatengezea bandari mpya mtoiita salamu au vyovyote mtavyotaka, kama tunayashuhudia Gaza, ni kutokana na ile hisia kwamba wao ni bora zaidi kuliko wengine. Waislamu hatuko hivyo, na Waislamu tunakuwa masul tunapomdhulumu asiyekuwa Muislamu kama ambavyo ni masul tunapomdhulumu aliyekuwa ni Muislamu. Naamini ndugu zangu mnakifahamu kile kisa maarufu cha msikiti uliojengwa, nadhani ilikuwa ni Madina ile, wakati wa Sidna Umar radhiallahu anhu, ikawa umeingia kwenye eneo ambalo si la Muislamu, akaja kudai mwenyewe Myahudi kwamba ya Amir al-Mu'minin, mmejenga msikiti wenu sawa, nyumba ya ibada sawa, nyumba ya Mwenyezi Mungu sawa, lakini mmechukua ardhi yangu na mimi siko radhi. Ni hadithi ndefu, lakini ikaishia kwa Saidna Omar kuagiza kwamba ile sehemu ya msikiti iliyoingia kwenye eneo ambalo si milki ya msikiti livunjwe na mtu arejeshewe haki yake. Na baada ya kuambiwa vile, akasema yule mtu kwamba la, haina haja kuvunja, nilitaka kujaribu uadilifu wenu, kwa sababu mnazungumza sana Waislamu kuhusu uadilifu kwa wasiokuwa Waislamu. Sasa mimi nimekuja si Muislamu, ardhi yangu mmeichukua, mmejenga msikiti mpaka eneo hilo, kwa hivyo nakushukuru kwa kulirejesha, na ikawa ni sababu ya kutoa shahada. Takbir! Huo ndio Uislamu. Tunatakiwa Uislamu tuuishi, sio tuuzungumze tu. Tuishi kwa vitendo ili watu waone kwamba hatumo katika wale wanaoambiwa lima taquluna ma la taf'alun. Jengine ni kukatazwa masuala ya riba, kukatazwa rushwa, kukatazwa kamari, pamoja majina yake ya ajabu ajabu ya kuvutia vutia ambayo siku hizi tunayashuhudia. Imekuwa ndio ile ulevi, badala ya kuita ulevi hatutowapata Waislamu. Kwa hivyo tutafutie jina lolote na picha nzuri tuiweke pale, chupa iwe inavutia, kamari tuitafutie jina lolote lile, mnayajua sawa. Sasa na mifano kama hiyo ipo nyingi. Kitu hakibadiliki kutoka haramu kuwa halali kwa kubadilisha jina tu. Na ndio maana katika Uislamu mtu akisilimu halazimishwi abadilishe jina lake, kwa sababu jina ni jina, lakini unachotakiwa wewe uishi ule Uislamu. Wangapi tuna majina ya kuvutia humu ambao ukiyazungumza koo inasuhuzika humu? Abdul Manaf, Muhammad, Ahmad, yani unaona raha hata kulitaja, lakini vitendo vyetu Mwenyezi Mungu atuhidi na atusamehe. Kwa hivyo mafunzo ya Uislamu yanahimiza kuachana na mambo haya, kwa sababu ni mambo ambayo yanaleta madhara katika jamii na yanapelekea kukosa kutekeleza lile lengo la kuumbwa ambalo ni ibada.
Nimezungumza swala la kukatazwa riba, nimezungumza swala la kukatazwa rushwa, ambayo ufisadi ulivyokuwa mkubwa umepelekea mpaka serikali zetu ziunde taasisi maalum za kupambana na rushwa na uhujumu uchumi. Hii yote ni dalili ya kwamba hali ni mbaya. Sasa je, sisi Waislamu tunajipambanua vipi miongoni mwa wengi ambao wanachukuliwa na taasisi hiyo au wanafikishwa kwenye mashtaka hayo kwamba hatukufanya hayo? Na sisemi kwamba jamani kwamba kila aliyefikishwa TAKUKURU au ZAECA kwamba ni fisadi. Si hivyo. Wakati mwingine watu huitwa kwa ajili ya kupatikana kuisaidia taasisi ile kufikia malengo yake. Lakini ninachokikusudia ni kwamba ndani ya nafsi yetu tukianza kupambana na hayo yaliyokatazwa, ina maana yataipunguzia serikali sasa uzito wa kusimamia swala lile, na rasilimali zitaelekezwa kwengine ambako zinahitajika. Na katika mambo ambayo yamekatazwa sana ni suala la kuficha bidhaa ili zipande bei. Wenyewe unajiona kwamba umepata pesa nyingi kwa kuficha, lakini baraka inakosekana. Tumekatazwa kudanganya wakati wa kuuza au kununua. Sio leo unapanga carrot zako nzuri unaziweka mbele, mbaya unazificha chini au nyuma. Ikiwa riziki yako imeandikwa ipate kutoka kwenye kuuza carrot zile, hata ukizitanguliza mbele zile ambazo zina kasoro, haitakuwa sababu ya kupata riziki yako hiyo. Turudi kwa Mwenyezi Mungu tukijua kwamba yeye ndiye mtoa riziki na yeye ndiye anaitubarikia katika riziki hiyo. Ngapi Sheikh? Tumebakia. Naelezwa kwamba muda wa kuwasilisha umemaliza, na ni kweli umemaliza. Kwa hivyo naomba kwa leo niishie hapa kwa kusisitiza kwamba yaliyokuwa halali yako wazi na yaliyokuwa haramu yako wazi, na baina yake kuna mambo ambayo ni ya mashaka mashaka. Uislamu unatufundisha kwamba kuyaepuka hayo mashaka mashaka kunatupelekea kuisafisha dini yetu na utu wetu. Kwa hivyo tunalolijua kwamba hili lina mashaka, tuachane nalo, na tunalolijua vya halali viko vingi na hatuvimalizi, twendeni huko. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna swali? Haya, swali. Nimtambulishe kwenu katika meza, amemsindikiza Profesa Sheikh Muhammad Isa. Kama nataka naye kutia lolote kwa dakika 2-3 insha Allah, au kuchangia kwenye swali. Watu wanakuheshimiana au mashekhe wote wawili waliokaa hapa ni profesa na shekhe. Swali insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Kwa majina naitwa Hassan Rajab Maguno. Namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru viongozi wa msikiti wa Mtoro kiongozwa na babangu mzee Sheikh Abbas, na pia nashukuru profesa kwa mada yako nzuri na kubwa ya uchumi. Mimi swali langu ni swala ambalo linatia utata katika jamii zetu. Kuna watu, profesa umesema kuna watu, kuna vyanzo vya uchumi ambavyo vya haramu, kamari, riba, rushwa.
Kuna mtu amepata pato lake kwa vyanzo hivyo, akaanzisha mali yake, akaanzisha shughuli zake zingine. Yule mtu ikamjia nusra Mwenyezi Mungu akatubu, lakini katika toba yake kuna zile mali ambazo asili yake ni mali ya zile haramu, yani asili yake ni kamari, asili yake ni riba. Je, huyu mtu katika hii toba yake bado kuna mashaka au sheria inazungumziaje kuhusu hii mali alokuwepo nayo sasa hivi, na hivyo vitu alivyokuwa navyo sasa hivi vinaenda katika hukumu ya asili ya ile ya haramu, ama sheria inazungumzia nini kusema ukweli? Kwa sababu kuna utata, kuna watu wanapata vyanzo vya mapato vya haramu.
Tumekuelewa.
Shukran.
Jazakumullahu khair. Na tunajibu moja moja ili tunaambiwa hakutolewi fatwa Madina na Imam Malik yupo.
Naam, moja moja.
Maswala ya fatwa mwenyewe yupo Sheikh Muhammad Isa, naomba nilipeleke kwake hili.
Ipo maiki nyingine. Ipo maiki nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni swali la msingi sana. Kwanza nimshukuru ndugu yangu kwa jina wangu, na yeye ni Muhammad na mimi Muhammad, lakini mwenzangu profesa, mimi sio profesa. Hili swali ni swali wanasema katika mama wa maswali. Machumo ya haramu ambayo mtu aliyachuma kabla hajazindukiwa akaiona haki, kama yanahusiana na haki za watu anazozijua, alikwapua huko, arudishe haki za watu ambazo ziko katika mali yake. Kama ni riba, alitoza watu riba, arudishe riba za watu zile zilizozidi, kama alivyosema Allah, wa man taba wa in tubtum falakum ru'usu amwalukum, riba mwache, na ikiwa mtatubia haki yenu ni rasilimali ile yenu tu, ile haki yako ndio haki, lakini ile iliyokuwa riba si haki yako, uirudishe. Sasa mfano ni benki, ndiko ulikopata hiyo riba, unairudisha wapi? Benki? Ha? Unaenda benki tena unaambia jamani, mlinipa riba hii hapa. Ndio ndiko unachotakiwa ufanye, ingawa utaonekana kama una akili sasa wewe. Huyu dakika ngapi mbele, wataita dakika kadhaa mbele. Una akili sawa sawa. Wewe ndio mwenye akili sawa sawa. Mlinipa hiki na hesabu zinajulikana. Ukitaka kujua rahisi tu, unaomba nini? Statement ya benki. Mle miamala uliokuwa unaongezewa kama riba inaonekana, ijumlishe yote, kisha rudi waambie jamani. Njia mojawapo. Njia nyingine, tasadda, sio tasaddaq, yani istamilha fi, tumia, wagawie maskini, ingawa usitaraji malipo, usitaraji thawabu. Thawabu zinapatikana kwa kutoa mali iliyo halali. Kama mali ile ilikuwa ni haramu, upate thawabu. Kwa hiyo kifupi, ufanye juhudi ya kurudisha, ya kutoa vile ambavyo unaona si halali yako. Ima uwape wale waliokuwa na stahiki kama unawatambua, au utoe kuwapa wenye shida, lakini bila kutaraji malipo ndani. Ila ukisema bana, mimi ndio imetoka, vijana wanasema imetoka, nilipata basi, kwa hiyo sasa mimi nimetubu, Mungu si anajua? Ndio Mungu anajua, lakini Mwenyezi Mungu alielekeza, wala intubtum falakum ruusu amwalikum, kama mtatubia haki yenu ni ile rasilimali tu, kilichozidi cha watu ukirejesha. Wallahu a'lam.
Mashaallah, kuna swali meza kuu yote Profesa. Familia katika riba hapo hapo imechanganya mali. Baba yao kawaachia mali, lakini baada ya kufariki mmoja wao akaambia, mimi nilishiriki katika chumo La mzee tulikwenda kuchukua mahala pesa na mzee katika hii mali yote tunaotumia, swali linafanana kidogo na ile, ndani yake na mali ya riba, lakini mali ile imetanuka mno, sio kawaida, na haizungumzii tu katika masala ya kipesa. Tuko pamoja? Yaani sio pesa ambayo unaweza ukaomba bank statement ukaweza kuelewa. Kuna magari yameshanunuliwa, kuna maduka yameshanunuliwa, lakini ndani ya mali ile sio riba peke yake, kuna mchanganyo. Kuna mchanganyo wa riba na mali ya halali ya baba yao. Amefariki mmoja, kakaa nao kawaeleza, kaambia jamani, sikilizeni, katika hii mali ya mzee kuna mchanganyo humu wa mali ya riba ambayo siitambui. Hizi mali zote mnazoziona hizi nyingi zake sana mzee alikuwa akichukua riba, lakini pia na pesa zake za halali zimo ndani, lakini ni mali. We are talking about assets, sio pesa ambayo unaweza ukaipata katika bank statement. Kwanza kabisa wana haki ya kurithi mali yenye mushkil kama hii. Pili, wanarithi vipi wataimiliki mali ambayo imechanganya na riba na halali? Meza kuu Profesa.
Profesa wakati anazungumza alisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alhalalu bayyinu walharamu bayyinu wa bainahuma umurun mushtabihat faman istabraa bishubuhati fakad istabraa lidinihi wa irdhihi wa amruhu ila Allah.
Innal bayinu umur mushtabihat lidinihi wa irdihi.
Halali iko wazi na haramu pia iko wazi, baina yao kuna mambo ambayo yana shubha. Sasa katika hili hakuna shubha. Katika hili maana yake sasa haramu imebainika kwa kauli ya mmoja wa watoto wa marehemu, amebainisha humu kwenye mali kuna haramu. Kwa kubainisha kwamba kwenye mali kuna haramu, ile iliyo ya haramu haihalalikiwi wao kuirithi mpaka itolewe. Kwa hivyo zinafanyika juhudi za kuitoa ile ambayo ni ya haramu. Sasa zinafanyikaje? Ndio hapo umuhimu wa kupatikana wahasibu, maodita, unaona, wapige mahesabu kujua kilichoingia kwenye mali ile ya marehemu ambayo hakikuwa halali. Hicho ni lazima kitolewe kwanza, kama sheria inavyosema katika mali ya urithi zitolewe haki ambazo hazikuwa, yani haki ambazo ni za watu, ili zinachobakia kiwe ndio urithi wa hawa. Wakirithi bila kutoa hicho ambacho ni cha haramu kilichobainishwa, bora kingekuwa hakijabainishwa, kilichobainishwa wanarithi mali ambayo ndani yake kuna sehemu sio halali. Na sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia hatari ilivyo. Bwana Mtume akasema kila chembe ya mwili wa mwanadamu nabita bil haram, ambayo ilikulia, ilinenepeana, chembe ya mwili ilinenepeana kwa riziki iliyo ya haramu, basi chembe hiyo mahala pake stahiki ni kwenye moto wa Jahannam. Sasa hawa warithi wakipuuza, hiyo ndio itakuwa hatima yao. Maanake watarithi, watakula na vile ambavyo ndani yake kuna haramu na wamebainishiwa, bali wamefanya ujeuri tu. Hilo litakuwa ni hasara kwao. Kwa hiyo ifanyike juhudi, upeo wa kufanyika juhudi ya kubainisha vilivyoingia katika mali ya marehemu ambavyo ni haramu vitolewe. Labda Prof anataka kuongezea.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Jazakumullahu Sheikh Muhammad. Kusema kweli majibu ambayo yameeleza Sheikh Muhammad bin Isa yanatosheleza. Mimi ninachotaka kufanya ni kile kwenye tablighi wanasema tashkil, kushajiisha zaidi tu, kwamba ndugu zangu, tulisema mwanzo katika mada yetu, mali ni ya Mwenyezi Mungu, sisi ni wasimamizi tu. Wingi wa mali sio unaopelekea kuifurahia mali, lakini ni baraka ya Mwenyezi Mungu anayoiweka kwenye ile mali ndiyo inatupelekea tukaona raha ya kuitumia ile mali. Kwa hivyo Baada ya haya maelezo mazuri ambayo Sheikh Muhammad ameeleza hapa, shetani asituzaini tukaona kwamba labda mali itapungua, kwa hivyo tuibanie tule cha haramu, hatutopata ile baraka, neema na rehma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumekwenda kinyume na maelekezo yake. Ni bora ujikubalishe kama ambavyo ametuelekeza vizuri tu. Na bahati nzuri sasa hivi Tanzania hatuna uchache wa wataalamu au taasisi zinazoweza kutusaidia katika masuala kama haya. Tunayo SIFCA, Center for Islamic Finance Compliance and Advice. Tunayo mabaraza mbalimbali, haia, mabaraza mbalimbali ya ulama. Tunavyo vyuo vikuu vinavyofanya tafiti kwenye masuala haya. Vyote hivi vinaweza vikatusaidia katika practically kuja na ufumbuzi wa haya masuala na isionekana kwamba ni ya kinadharia tu. Kwa hivyo tuzitumie taasisi hizo ili hatimaye mwisho wa siku kidogo tutachokipata Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni sababu ambazo zikija zikikia. Kwani mara ngapi jamani chembe moja ya ngano Mwenyezi Mungu anapoibariki inatoa mashuke zaidi ya 1000. Fi kulli sumbula mi'atu habba. Ni chembe moja tu. Kwa hivyo kinachotoa wingi jamani si wingi wa mbegu tunazozisambaza katika shamba, lakini ni Mwenyezi Mungu kuleta baraka yake pale ambapo ile mbegu imeangukia, kuna rutuba, kuna maji maji na njia nyingine ambazo tunazijua mwenyewe ndizo zinazoleta neema zake kwetu. Kwa hivyo na hizi mali tukibaini kwamba kuna uharamu ndani yake, tuwaokoe wazee wetu ambao wamezichuma kwa kuzisafisha, kurejesha haki za watu, na hicho ambacho tunachokiona ni kidogo, kwa kuwa mtoaji wa hii mali hazina yake ni kubwa mno, basi wallahi atatubarikia na sisi wenyewe tutashangaa vipi imekuwa adhaafu mudhaafa. Wallahu aalam.
Swali, kuna baadhi ya maeneo hakuna umeme, tumeambiwa kwamba tunapatikana katika Dua TV TZ. Ukiingia kwenye YouTube hapo kwenye simu yako hapo, watumie message nyumbani tu kwamba ukifungua kwenye YouTube Dua TV ukiandika huu muhadhara wote unaopata, badala kama sehemu ambayo umeme hakuna, kwenye kiganja chako cha simu unaipata. Karibu mzee. Dua TV TZ unaandika hivyo kwa YouTube.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naitwa Salim Abdul Aziz Balala au Darweshi Balala. Swali langu nitalijenga ndani ya mada. Ukisoma Qur'an sura ya 4 aya nambari 89, Mwenyezi Mungu anasema wanatamani makafiri lau mngekufuru kama walivyokufuru wao ili mpate kuwa sawa. Na huu ndio mtazamo wa makafiri wote duniani dhidi ya Uislamu pamoja na Waislamu. Na hawa makafiri wao ndio wanaoshikilia sasa hivi uchumi wa dunia, na ndio waliotuletea ama kuasisi hili suala la riba. Na wenzetu wanatumia mikopo hii ya riba kuweza kujiendeleza kiuchumi. Sasa je, sisi Waislamu kama tutaacha kuchukua mikopo hii ambayo ina riba, hamuoni kwamba tutakuwa tumeathirika kiuchumi? Hili ndio swali langu. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka.
Naam, tumekuelewa. Lakini nianzie na hapo.
Mzee
Umesema mtu Darweshi?
Sheikh Isa, mzee anasema pesa zisiachwe zile.
Ndiyo, najua. Umesema Darweshi nani?
Balala.
Labda nianzie hapo kwenye jina.
Anasema karibuni milioni 40 una.
Mtume sallallahu alaihi wasallama alimsikia mtu anaitwa Jangwa la Ukiwa, akambadilisha jina. Akambadilisha jina. Sasa ndugu yangu kujiita Darweshi Balaa Ili neno la mwisho hili Balala. Balala sawa, mimi nidhani balaa. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah anaitolea baraka riba, anaiondolea baraka riba. Na baraka maana yake ni kukosa rehma, huruma, radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa mali gani kwa maelezo aliyoeleza Prof hapa itakuvutia Muislamu mpaka useme mimi bora nipate hata hiyo ya riba, ambayo Allah anasema kwamba haina baraka? Hata ingekuwa shilingi moja kwa Muislamu akiambiwa hii haina baraka, anatakiwa iache. Moja hiyo. Mbili, mikopo inaitwa ya riba, uharamu, ili ufike mahala useme wewe mimi angalau naweza nikaichukua, lazima iingie kwenye mlango unaitwa dharuratul qaswa. Iwe ni dharura ambayo baada ya hiyo ni kifo. Sijui unanielewa mpaka hapo? Yaani kuchukua mkopo wa riba iwe ni dharura ambayo baada ya hapo kinachofuatia usipochukua huo mkopo wewe ni kifo tu. Hiyo ndio itakubainikia kama alivyosema wanachuoni wameweka kaida ile, adharuratu tubihu almahdhurat. Dharura na dharura pia kuna, yani dharura zinahalalisha yaliyoharamishwa, na dharura bado ikawekwa kanuni nyingine inasema adharuratu tuqaddaru biqadariha. Dharura nayo inakadiriwa kwa hali iliyopo. Inawezekana ni dharura Dar es Salaam, sio dharura Morogoro. Hakuna dharura inayoenea kila mahala. Dharura inategemeana na wewe na hali inayokuhusu wewe, lakini dharura yenyewe iwe ma baadahu almaut, yani baada ya hapo ni kifo tu, ndio unaweza kusema hii nachukua riba. Mfano, una mgonjwa yuko hospitali, anatakiwa matibabu, ni mamilioni ya pesa, uhai utapotea, pesa huna, una mahala unaona nikakope, lakini anayekopesha anakuambia unilipe na riba. Hapo chukua mkopo huo, chukua mkopo ukamuokoe yule asife. Usije ukasema bana hii ni riba, mimi sichukui, wacha afe. Mwenyezi Mungu amekupa, illa liman ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman, ila mtu ambaye amelazimishwa kufanya la haram, lakini moyo wake, yani unapochukua ule mkopo ili ukamtibie mgonjwa wako, huku moyo unahuzunika kwamba nimefika hatua hii nichukue mkopo wa riba ili nikamtibie baba yangu. Yani unahuzunika na astaghfirullah, Mwenyezi Mungu nisamee hivyo, lakini sio kwa sura hiyo unayotaka kuiweka kwamba sasa si watanufaika hivi, wao wakipata hiyo dunia wakapata dunia yote, sisi tukabakia na imani yetu, kuna hasara tulionayo sisi? Na Mtume ashatuambia amma tardhauna an takuna lahumud dunya wa lakumul akhirah, nyinyi hamridhii wawe dunia hiyo ya kwao, nyinyi muwe na hera, hamridhii. Hilo la pili. La tatu, hakuna dharura hiyo leo. Benki zinazotoa huduma za Kiislamu nchini ziko hizi, ongeza na zile benki ndogo zinaitwa microfinance. Huna dharura leo Muislamu wa Tanzania kuchukua mkopo wa riba. Kuna benki ya Amana, ni benki kamili ya Kiislamu, Amana Benki. Kuna benki ya CRDB Albaraka, inatoa huduma za Kiislamu. Kuna benki ya watu wa Zanzibar, People's Bank of Zanzibar. Mimi ni mmoja wa wajumbe wa sharia wa benki ya Zanzibar, kitengo cha Uislamu, Islamic Banking. Ikhlas, inaitwa PBZ Ikhlas. Mimi ni mjumbe wa bodi ya sheria pale. Miamala ya kukopa wewe bila riba imejaa. Kuna benki ya taifa ya biashara NBC, la riba, hata jina lake inaitwa la riba, hakuna riba. Kuna benki ya Kenya Commercial Bank, Sahal Banking. Sahal manake wepesi, inatoa huduma hizo.
Kuna hizi microfinance ya Tampro Microfinance iko Bagamoyo, ambako ukiwa na 300,000 ukaweka ikafika miezi 6 wanakukopesha mara mbili ya ile 300,000. Karadha hasana, mkopo usio na riba. Kwa hiyo hakuna udhuru leo kwa Waislamu wa Tanzania. Hata kama ungekuwa wewe unatafuta labda uwe ni udhuru ule wa dharura kwamba sasa nina mgonjwa anaweza akafa, siwezi mpaka mkopo wa benki. Mkopo wa benki unachukua siku kadhaa mpaka ukapate. Labda huo nitachelewa, niwahi mahala ambako naona hata riba wanakopesha. Lakini katika hali ya kawaida, madhiratan la madhiratan lakum ayuha almuslimun. Hapa nchini serikali imetusaidia na tunaishukuru. Hakuna udhuru wa kwenda kukopa riba tena, haupo. Muislamu kuanzia leo akakopa riba, mikopo ya riba Tanzania, hana udhuru, hata ule udhuru ule wa mbali hana, kwa sababu inqata'atil maadhir, kwa kuja huduma hizi nyudhuru zimemalizika. Wallahu a'lam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا ما لقطر أنثى وذكر، ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخرنا أتقياء علماء، ونكفى كل شر.
نحظى بالخير
ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون،
وفستر أنت أكرم من ستر،
وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، المصابي الغرر.
وعلى صحب
Kesho katika busati la Mtoro tutakuwa naye Sheikh Abdullah Mundhir, imamu wetu, na mada mavazi ya stara kwa wanawake na wanaume. Kesho tutakuwa naye Sheikh Abdullah El-Mundhiri. Na tunatoa taarifa tena kuwa mkesha wetu wa hapa msikitini utakuwa siku ya Jumamosi tarehe 6 hapa mpaka alfajiri, na daku vile vile tutakula hapa. Ni taarifa kwa wakazi wa Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla. Asante sana Profesa, tunakushukuru, na Sheikh Isa tunakushukuruni sana, na Sheikh Abdullah kukalia meza hii leo. Mimi nitoe shukurani zangu za dhati kwa wapiga picha yetu Hassan Nasibu, Bwana Omar Shabani na Daudi Mrope, mtoto mtiifu, pamoja na waandaaji Alhaji Mwanga Juma Amir na Bwana Faisal Qasim Mushadhili, bila ya kuwasahau watangazaji wetu mahiri kabisa Ayubu Mjema, Anko Akhlaq, pamoja na Bwana Jaafar Mponda mzee wa busara, bila ya kumsahau muongozaji wetu Bwana Salim Muhammad na msimamizi wetu mkuu Chief Director Alhaji Mahbub Al-Haddad Sharif, mkubwa wa madua huyu, na bila ya kumsahau ndugu yetu msimamizi wa mambo ya hapa ya msikitini Bwana Awadh Salum Belkhair. Ni mimi Abbas Ramadhani Abbas kupitia Busati la Mtoro, kupitia ZBC2 Wema unaendelea jijini Dar es Salaam, tukiwa hapa mubashara live. Lakini leo tena kabla ya kufunga kipindi niweze kuwasimamisha ndugu mtangazaji katika wanafunzi wetu mahodari kabisa wasimame, kisha niseme maasalam. Simameni kidogo, watatu hawa hawajaacha kuhudhuria darasa hili tokea limeanza Busati kwa miaka 4. Angalia kamera pale, mtoeni salamu. Nakushukuruni sana, asante sana, maasalam wa ila liqa. Na huyo pia asante.